I mean, COSOTA wameanza swala la kulipa ni which ni kitu kizuri kwa sababu dunia nzima kazi za sanaa zinapotumika lazima msanii aweze kufaidika nacho, na Tanzania tumechelewa sana kuanza, so it's a great thing tumeanza kufanya. Kilichotokea ni kwamba au hakukuwa na mfumo wala miundombinu ambayo ingewezesha kwanza kwamba waweze kufanya kwa ufanisi from day one. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna mapungufu mengi tu ambayo wanayo kwa kiutendaji, unaona, ambayo yanasababisha kwamba hata kile kiwango kinachokusanywa au hata mfumo wa kugawa unakuwa bado kidogo na walakini. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa ambayo wanayo, lakini wao wamesema kwamba watairekebisha. Sasa yes, wasanii hawaridhiki na wanachokipata. First of all, walikuwa hawapati chochote kabisa, kwa hiyo lazima kwamba washukuru kwamba angalau wanaanza kupata kitu, lakini kutokuridhika kwao kuko justified kwa sababu kama nilivyoeleza ni kwamba mfumo wa ukusanyaji bado sio mzuri, unaona, na wakusanyi maeneo yote yanayotakiwa wakusanye na kwa kiwango kinachopaswa. Kwa hiyo inamaanisha kuna hela nyingi sana ambazo wasanii wanatakiwa wazipate, lakini hawazipati kutokana na namna ambavyo zoezi limeanza kwa sasa. Kwa hiyo ni kwamba wasanii na wenyewe wasitarajie kwamba watatajirika kwa kiasi kikubwa sana, hata kama ufanisi ukiwepo kwenye ukusanyaji, kwa sababu hiyo ni njia moja tu ya kukusanya hela. Bado kuna namna za wao kufanya show ambavyo wanajipatia hela, endorsement wanajipatia hela, unaona, kwenda kutumbuiza kwenye different places na nini. Kwa hiyo it's like wasichukulie kama hiyo ndo njia pekee ya wao kufaidika na kile wanachokifanya, kutegemea kwamba hela yote itatoka kule. Yes, you can get something huko kwenye mirabaa, lakini vile vile haimaanishi uache kufanya vitu vingine vyote ukiangalia mirabaa. Kwa hiyo ni sahihi kwamba uelewa au elimu inahitajika kwa ajili ya wao kuelewa vizuri hili swala, lakini vile vile hata wale upande wa COSOTA nao wanahitaji elimu ili waweze kujifunza zaidi namna gani wa nani natakiwa apate nini na vitu kama hivyo, kwa sababu so far hata wasanii wachache waliopata, the producers na writers hawajapata ambacho walistahili, na kuna wasanii wengine hawajajiandikisha, ndio maana hawajapata wanachotakiwa kupata, au hawajaenda kufuatilia kule kwa sababu ya kutokuwa wamejiandikisha na kutojua kama kuna hela zao. Kwa mambo yako mengi sana, tushukuru tu zoezi limeanza, lakini tuendelee kujifunza so that going forward tuweze kulifanya vizuri zaidi na watu wapate kile ambacho wanastahili, na kila mtu katika mnyororo wa uzalishaji wa sanaa aweze kupata anachostahili.